Ukisikia ngoma inapigwa, sio kila mtu anaicheza. Kuna wachezaji na watazamaji. Tangulia huko uendako, mimi nitaicheza, wewe utatazama. Dawa ya msaliti ni kifo, na wala hakuna kingine.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoana uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana. Zinga, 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 zinga.
Mama usijali mamangu, Mungu atakusaidia tu, usikate tamaa.
Mwanangu naumwa mimi. Naumwa mwanangu, bora tu nife.
Hapana mamangu, usiseme hivyo. Unaposema hivyo mimi unanitia wasiwasi mamangu. Mimi bado nakupenda sana. Sijui kwa nini kila siku hali ya mamangu inaendelea kuwa mbaya hivi. Kwani mimi nimekosea nini Mwenyezi Mungu?
Mungu wangu.
Alafu mama, kwa dawa zako ushatumia?
Imeisha mwanangu.
Basi sawa mamangu, ngoja mimi nikakufuatie dawa.
Aya mwanangu.
Pole mamangu.
Naona unaugua mgonjwa. Unaumwa sana bila shaka namna jinsi ninavyokuona hapa. Jua linapochomoza asubuhi limeambatana roho nyingi za wanadamu walio hai, na kwa sababu tupo hai, kila mmoja atakufa kuambatana na jua, ila utaanza wewe, utanifuata mimi.
Nilisikia ukiniua mimi hutakufa naye.
Kufa najua, lakini utaanza wewe. Mimi si bado nipo, utaanza wewe. Acha nikarudi.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoana uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana.
Nishachoka kuishi haya maisha. Kila siku tu ni familia yetu. Familia yetu haina amani wala furaha. Siwezi kuendelea tena kuishi. Nimefanya vitu vingi sana lakini nimeshindwa. Ni bora tu nijiue.
Hapana Sandra, haina haja ya kujiua. Kwa nini unataka ukate tamaa wakati bado na muda wa kutosha?
Hapana dada, amani ishatoweka. Mimi na mdogo wangu Tumejitahidi sana lakini tumeshindwa.
Hapana Sandra. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Gamba alituma barua kwa niaba yako.
Barua
Ndiyo.
ipo wapi? Mbona haina maandishi?
Haina maandishi?
Ndiyo. Labda kuna kitu anamaanisha.
Zinga, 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 zinga.
Niache Gamba.
Wewe nataka uniambie Zinga iko wapi? Tena ukichelewa naweza nikakufanyia kitu kibaya. Ah, Zinga iko wapi? Naomba uniambie.
Kwa hiyo Gamba, unataka kuniambia amani ishatoweka, si ndio? Eh? Kumbe ile barua niliyosoma sio, eh? Nilizania hata amani isharudi, kumbe sio.
Wewe Sandra wewe. Mimi sijafuata habari ya amani, habari ya barua. Nimekuambia hivi na shida na Zinga. Zinga iko wapi? Alafu unapoendelea kunichelewesha naweza nikakushika na sema umenisahau. Nitakupiga kichwa kimoja wewe. Ah, Zinga iko wapi?
Zinga wa nini? Gamba, amani ishatoweka katika familia yetu. Familia imekuwa haina amani wala haina furaha. Wewe ndio chanzo haya yote.
Aya, sawa, nimekubali mimi ndio chanzo. Si unahitaji amani? Haya, amani kuanzia leo ipo. Sawa, kwa na amani, amani ipo. Sawa, aniambie tu Zinga iko wapi? Naomba niambie Zinga iko wapi?
Kweli amani ipo.
Eh.
Kwa hiyo sina budi ya sijui nisemaje, yaani na furaha.
Oh. Vizuri, lakini niambie tu mimi Zinga iko wapi?
Sawa. Lakini Zinga ametoka sio muda hapa, amesema ametoka kwa kwako.
Eh?
Ndio.
Kanifuata.
Eh.
Ah.
Adija, umefuata nini hapa?
Nilikuja kukuangalia wewe.
Mimi naishi humu. Eh? Wewe unajua huyu sio mtu mzuri. Angekufanyia kitu kibaya.
Hapana kaka. Kuna watu nimewaona wanamtafuta Gamba. Bila shaka sio watu wazuri. Kwa hiyo nikuja kuangalia ili nikuchukue tuondoke.
Hao watu wanamtafuta kimpango wao wenyewe, na mimi pia na mpango wangu mimi mwenyewe. Tena ndahakikisha Gamba namkata kichwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Zinga, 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 zinga.
Hebu niambie umenitia nini hapa?
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Na kabla ya yote nikupe pole kwa msiba wa mama yako uliotokea. Nikwambie tu mama yako hakufariki kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, bali kuna mtu alihusika.
Na aliyehusika kumuua mama yako nilimshuhudia kwa macho yangu mawili. Yaani nilimtazama kwa karibu sana. Nikwambie tu kuna jambo nataka unisaidie, na ukinisaidia na mimi nitakusaidia. Sasa sijajua wewe utasemaje.
Wewe umechanganyikiwa eh? Wewe ni chizi?
Mimi sioni kama kuna haja ya kuongea maneno mengi sana ikiwa kila kitu kinaeleweka. Almanuni, kama nilivyokuambia, nisaidie jambo langu mimi na mimi nitakusaidia jambo lako. Please, nisaidie.
Oya. Mama yangu amefariki. Alafu unakuja kuongea habari kama hizo. Unanichanganya ujue. Unanivuruga ubongo.
Chagua moja. If you want, if you don't want. Chagua moja.
Sasa nisikilize. Mimi sitaki kujua sijui mambo manini mara nini. Nahitaji tu niambie. Aliyosema kumuua mamangu ni nani? Na kama hapo karibu sasa hivi. Wala sina muda wa kupoteza. Naomba niambie aliyomuua mamangu ni nani?
Sina muda wa kuongea mengi. Kwaheri.
Oa, nisikilize. Nataka uniambie mamangu ni nani?
Relax. Almanuni, hivi huoni kama ukiniumiza mimi hutofanikiwa kwenye jambo lako? Nakuomba niachie nikuelezee jambo unalotakiwa kulifanya.
Sasa wewe leo kubwa babako utamwadishia babako na mamako, niambia mamangu ni nani?
Almanuni, niachie nikwambie kitu cha kufanya, ndipo na mimi nitakusaidia. Bila hivyo siwezi kukusaidia. Siwezi kukusaidia. Please niachie. Relax. Relax. Relax.
Ole wako.
Unakaa nini? Nimemwona Zinga kwa macho yangu mawili. Hatuna muda wa kukaa Gamba. Hatuna muda wa kukaa Gamba, tuondoke.
Unasemaje wewe?
Nimemwona Zinga kwa macho yangu mawili. Gamba, tuondoke Gamba.
Umemwona nani?
Nimemwona Zinga bondani kule sasa hivi.
Umemwona Zinga?
Kwa macho yangu mawili nimemwona Zinga.
Aya, nisubirie hapa hapa. Nisubirie. Hapo mbwa wewe. Tena wewe ni ndio hiyo mwanzo wa mwisho kuja hapa nyumbani. Nitakutoa kichwa chako hicho. Ulikuwa unijui mbwa wewe. Mimi najua kila kitu unachokifanya. Eti oh, mali nimemwona Zinga, si sehemu fulani. Wewe tena
Zinga. Samahani kwa usumbufu. Lakini pia nimekufuata hapa, kuna jambo kubwa ambalo nataka nikwambie. Kuna mambo mengi sana ambayo nachukia katika maisha yangu.
Na ukiachana mambo yote hayo, kuna baadhi ya watu ambao nawachukia sana katika maisha yangu. Yaani kiukweli katika maisha yangu namchukia sana mtu ambaye anaitwa Gamba.
Gamba amekufanyia nini?
Zinga. Gamba amenifanya niumie katika maisha yangu. Gamba amenifanya nijutie katika maisha yangu yote ambayo naishi duniani. Na huyo huyo Gamba ndio amenifanya mfumo wangu wa maisha wote unaenda kubadilika sasa. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa kwako, mimi naomba nipate ushirikiano wako, tuweze kushirikiana ili tuweze kumwangamiza Gamba.
Hata mwenyewe Gamba kanifanyia mambo mengi mabaya sana. Moyo wangu unauma sana. Ila tatizo nyewe vijana hamuaminiki. Nimeshakuwa na vijana wengi sana. Niliungana nao, mwisho wa siku wakanisaliti, wakaenda. Kwa hiyo mimi hapa na wasiwasi na wewe, sije kuwa kama wale wale. Samahani. Ngoja nipokee simu.
Halo.
Halo? Ndio. Nakusikia. Ah, basi sawa. Poa. Sasa sikiliza. Kuna sehemu inabidi niende mara moja. Kwa hiyo tutawasiliana baadaye, sawa?
Kwa nitafuta. Umenipata? Haya, fanya sasa. Wewe sikuwa nitafuta mimi. Fanya! Mbavu wewe. Mimi natafutwa mimi wewe. Ulikuwa unanisikia tu kuna redio eti. Kwa. Hakuna pufu wewe. Kwa ujinga.
Tulia. Tulia.
Hivyo visakisa mali tunafika mbali, tunatoa uhai, mara utu umekosekana.
Almanun, wewe ni muoga. Umeshindwa kumuua Zinga. Unataka kuniambia nini sasa hivi?
Nisikilize boya wewe. Usione nimekaa kimya ukanichukua kama ndezi, umesikia wewe? Afu hiyo Zinga unamwongelea usimchukulie hivyo. Oya, ukoona nadhani mimi kila kitu nachukulia tu pupo na nenda easy easy tu, unasikia? Oya, wewe. Rekebisha kauli yako mwanangu.
Amekuulia mama yako? Unasema ni mtu hata, yani amemnyonga mama yako. Unasema ni mtu.
Afu tumeongea mama. Ndio wewe. Wewe unasemaje wewe?
Nisamehe.
Ukumbe unijue.
Ah, nisamehe.
Oya.
Nisamehe. Nisamehe.
Kibaya mwanangu, usinichukulie hivyo, unasikia wewe?
Nisamehe.
Oya, usinichukulie poa mwanangu. Oya. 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 Siku zingine tena habari zako za kijinga tena.
Okay.
Sasa mwanangu, sikiza nikupe kipindi.
Ndio.
Sasa hivi nataka tufanye kazi, ila ujanja ujanja sitaki. Nakupa msingi, au sio?
Ndio.
Wa viazi. Wewe si mtaalamu pale sokoni.
Yaani soko langu.
Sasa sio tuje tutafutane tena baadaye tukakuja kugombana.
Haiwezekani kwa.
Msingi unakuwepo pale pale, faida tunagawana.
Mimi nitaita mashahidi moja mbili.
Na hakikisha ninavyokupa huu msingi, Sio tena uende ukafanya mambo yako, sijui umeenda kuemea kwako.
Hem, nipe hiyo hela. Hiyo mimi haipo tena.
Hapa mimi tutagombana.
Shwari. Good.
Inakuwaje?
Mambo yasemaje?
Shwari kabisa.
Oya, shwari tu kama kawaida. Niambie bro.
Niambie.
Shwari, mambo ni aje?
Fresh namna gani?
Kama kawaida.
Fresh vipi?
Mambo mengine Kama kawa.
Fresh. Mwanangu kaja hapa kaniangalia, nipa mtaji Naazilika kichizi.
Sababu nakuona unahangaika.
Anakuona unaazilika.
Na baada ya soko kuvunjwa ndio wewe umelostika kwa sababu
Kinoma mwanangu. Yaani kinoma.
Na ulikuwa ukosi hela. Sasa hivi nakuaje msela wangu kwa mimi mwenyewe nakuhurumia.
Sasa wewe msela wako huyu mvunje, msaidie.
Nataka sasa nikupe mtaji.
Wewe mamuuza.
Kani mtaji?
Mwanne.
Mtaji shilingi ngapi?
Mwanne niletee nusu.
Shilingi ngapi mtaji?
Leta talipa mama.
Leta nusu bana, wanalipa bana vipi? Tatizo nini? Mimi nipe kama shilingi.
Sasa mimi nakuelekeza mazingira ya kazi, achana na hao kwanza. Hayo masuala mengine.
Mimi nataka ninyo nikisha kunywa ndo najua kazi naifanyaje, ile isipokuwa hela yako isiwe inalala.
Ili uumize kichwa.
Ndio nikapambane nao sasa katikati pale nijue viazi Ulaya, vitunguu, nyanya, hoho, kila kitu.
Baridi sasa, Mambo yasiwe mengi.
Haina shida, haina shida.
Mimi nakuzindika msingi kama shilingi 15,000.
Anipe 10,000 tutakuja kugombana. Nianze 10,000 tu.
10 kwanza.
10 tu.
Sawa. Sasa katika hii 10,000 Imeisha.
basi baadaye kidogo.
Haya.
Moyoni na majeraha, sina amani wala furaha, simlaumu aliyenizaa.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoa uhai.
Kakutuma nani? Sema, kakutuma nani? Asema. Kakutuma nani?
Zinga, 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 zinga.
Majirani wanakosa amani sababu yako we. Tunaishi kama tuko vitani, huruma tuone. Una visa sina visa, madharau wajona Mungu mtu wajisahau. Duniani ni mapito, usisahau, wakope hata Mungu angarau.
Zinga, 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 zinga.
Kwa nini unanifuatilia?
Gamba, nidhani haya mambo yote ushamaliza. Kumbe bado. Si uache tu Gamba.
Pengine unaweza kuwa upo sawa, lakini mimi si mpumbavu kama wewe. Safina, Waswahili wanasema siku zote yule mtu ambaye anaanzisha ubaya kwa mwenzie huwa anaonekana yupo sawa, ila yule ambaye anamalizia ubaya huwa anaonekana ni mbaya. Mimi hapa Gamba nimekubali kupokea sifa hizo za ubaya. Maji masafi muda mwingine hubadilika na kuwa damu, ila damu haiwezi badilika na kuwa maji masafi hata siku moja.
Gamba, ina maana umesahau ahadi zote hizo niahidi? Kwa hiyo ahadi zilikuwa ni za uongo. Gamba, kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe mbona katili hivyo? Gamba, nakuchukia. Kaa mbali na maisha yangu. Na pia kaa mbali na familia yangu.
Mfanyabiashara siku zote huwa hategemei kupata faida tu, ila kuna mambo mawili, kuna faida na hasara. Sasa angalia chuki yako hiyo, baadaye isije kuwa hasara.
Gamba, mbona sijakuelewa?
Ni vigumu sana kunielewa. Mwanaume wa ukweli siku zote huwa haambiwi simama, hasa pale anapokuwa katika uwanja wa vita. Anasimama pale baada ya kutoka na ushindi katika uwanja wa vita. Kwa sababu bado sijamaliza vita yangu na sijatoka na ushindi, basi hakuna yoyote kunisimamisha na wala siwezi kusimama. Safina, chunga sana. Alafu labda kuna jambo moja usilifahamu. Mchana wa leo saa 7:30 maeneo ya Mafichoni, nitapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Gamba, unamaanisha nini?
Nilijua utashtuka. Utakuwa na shauku sana kufahamu ni ndege gani hao ambao wanaenda kufa. Ni Asmani na Zinga.
Gamba, hao ni kaka zangu. Wamekosea nini? Na kama wamekosea, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Gamba, wale ni kaka zangu, ndio nawategemea. Kwa nini wafanyie hivyo? Naomba wasamehe walipokosea.
Maana maneno yote. Kumbe muoga. Hivi ni nani alikwambia Gamba anapoanzisha jambo lake huwa anarudi nyuma? Umeniahidi mambo mengi wewe. Sasa kuanzia muda huu ondoka. Ondoka! Ondoka!
Safina, kuna nini Safina?
Kaka.
Kafanyaje?
Kaka Asmani na Kazinga kwapi?
Wamepigiwa simu ameondoka.
What?
Kwani kuna nini Safina? Niambie Safina, kuna nini? Kuna nini?
Sina muda kupoteza.
Safina, njoo jamani, maziwa mbona mna? Mungu wangu.
Inauma eh? Nyoka mkubwa mara nyingi sana huamini akili yake kutokana na sumu kali alionayo, lakini kuku mdogo huweza mdhibiti nyoka. Maumivu ya kugongwa na nge huwezi kulinganisha na maumivu ya kung'atwa na mbwa. Wewe leo nitakuonesha. Utanijua mimi ni nani na Gamba ni nani. Ulikuwa unamsikia tu Gamba. Ogopa eh? Adui anapotaka kukupiga sio lazima akupige yeye, anaweza kupiga kutumia mtu wa karibu yake. Sasa zako za mwisho.
Hapana, hapana, usiniue. Hapana, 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 usiniue. Hapana, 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 usiniue. Hapana, usiniue. Hapana, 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 hapana. Hapana, usiniue. Hapana, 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 hapana. Ah!
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoa uhai mara.
Ina maana Gamba alinidanganya. Bila shaka hapa kaka Zinga na kaka Asumani wapo hatarini. Ngoja niwahi nyumbani.
Gamba, kwa hicho ulichokifanya utakilipa tu. Gamba, umenisahau mimi, umenuia ndugu zangu wapendwa. Mimi ni simba, na simba anaponguruma hakuna wanyama aina yoyote ile wanaweza kumzuia. Gamba, umemchokoza simba. Gamba!
Hapana kaka. Simba anapokuwa mawindoni huwa hapigi kelele. Huwa anatumia akili kuliko nguvu. Simba hapigi kelele kama panya mwenye kuwindwa na paka. Je, simba anaweza kuwa panya? Hofu na mashaka ni adui mkubwa sana mwanadamu. Hofu na mashaka ikitoka ni maendeleo makubwa sana kwa mwanadamu.
Chozi la mwanaume linapomdondoka huambatana na hasira, maumivu na kisasi ndani yake. Haimaanishi hofu wala mashaka. Safina, subiri utaona.
Nana, utalia mpaka lini mdogo wangu? Eh? Mapenzi yapo tu. Gamba ameshakuwa muuaji. Wa nini kwenye maisha yako?
Hapana dada. Licha ya yote lakini Gamba mimi bado namuhitaji.
He? Unamuhitaji mtu ambaye ameshakuwa muuaji? Mbona utakuwa mtu wa kwanza kushangaza hapa duniani? Gamba anatafutwa na serikali kila kukicha. Anatafutwa Gamba.
Dada, usinikatishe tamaa, lakini unajua kufika mimi Gamba namuhitaji. Lakini wewe kama mjumbe inabidi unisaidie kwa hili.
Mdogo wangu, haijalishi mimi nina cheo kiasi gani. Hii kesi ni nzito mno. Imeshafika serikali kuu. Tamsaidiaje? Siwezi, mimi sina msaada na Gamba. Serikali ina mkono mrefu. Acha serikali ifanye kazi yake.
Hapana kitu kama hicho. Zinga ameniambia kila kitu. Gamba hajawahi kufanya mauaji ya aina yoyote yale. Gamba sio muuaji. Matukio yote haya mnayoyasikia ni watu tu baadhi wamemsingizia Gamba. Gamba hajaua.
Unataka kusema nini?
Ndio ukweli huo mimi nawaambia.
Hii sio sawa kabisa. Lakini Zinga atakuwa na mpango. Hii sio bure kabisa.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia awali, serikali ina mkono mrefu. Acha ifanye kazi yake.
Na kama ndo mimba, tujiandae kupokea baba jambazi, mtoto mwizi. Kuna kazi.
Kaka, amani inatoweka. Nilijaribu kuwaweka sawa marafiki wawili waliopendana kama ndugu. Damu inamwaika kila siku. E Mwenyezi Mungu, tusaidie turudi kama zamani, maana hii ni laana.
Katika haya maisha huwa kuna mwanzo na mwisho, ila mpaka sasa mwanzo nishaujua, ila mwisho bado sijaujua. Acha niende nikaumalize mwisho.
Nilidhani mkubwa ana busara kuliko mdogo, kumbe mdogo ana busara kuliko mkubwa. Kaka, fikiri kabla ya kutenda.
Katika hii dunia kila mwanadamu huwa ana njia zake za kupita. Kuna njia safi na njia chafu. Najiuliza, kati ya mimi na Gamba ni yupi amepita njia safi na ni yupi amepita njia chafu? Acha niende, itajulikana huko huko.
Kaka!
Wewe unakimbia mimi? Tulia, tulia. Tulia. Wewe. Kimya. Nasema hatuelewani, tulia.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana.
Gamba,
Kwanza pole sana kuondokewa na dada yako kipenzi. Najua ni maumivu kiasi gani unayopitia. Lakini mimi kama rafiki yako kipenzi wa karibu, maumivu unayopitia wewe ndio ninayopitia mimi. Yule sio dada yako tu, pia alikuwa ni dada yangu mimi. Kwa hiyo hichi kitu kimetutouch yote. Na nikwambie tu kitu Gamba, hichi kitu mimi sijapendezwa nacho. Yaani sijafurahi hata kidogo. Rafiki yangu kwa katika hali hii afu mimi nifurahi? Hapana. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mpumbavu Zinga lazima nimalizane naye.
Hapana Chibu. Wewe ni rafiki yangu sana. Ni haki zako za msingi kuwa na machungu na majonzi kama yako wangu. Lakini Chibu, sio kwa hili jambo. Hili jambo na uwezo kulimaliza mwenyewe. Naumia. Naumia Chibu. Yaha. Kaa mbali na yeye.
Gamba. Gamba. Hebu nielewe mimi. Mimi na machungu pia. Na machungu Gamba. Haiwezekani dada yetu amefariki alafu mpuzi mmoja tu kamfanyia kitu kibaya alafu mimi niendelee kufurahi. Sikiza, mimi naenda kummaliza Zinga Gamba.
Chibu!
Napenda nachokiongea tu tunaelewana. Mimi ndo nimefanyiwa hilo jambo kwa ndugu yangu ambaye nimetoka naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Zinga amenibakia dada yangu. Sitaki maumivu yale ayapate kwa mtu mwingine, nitamuonesha mwenyewe. Kwa sitaki.
Gamba, leo umefikia huku. Mimi najitoa, mimi nikusaidie wewe. Unanipandishia sauti.
Nachokwambia unielewe. Nimekuambia kaa mbali na hili jambo. Ondoka.
Ndio tumefikia huku Gamba.
Ondoka!
Sikiliza Gamba. Kitu kilichotokea hapa mimi sijapendezwa nacho hata kidogo. Yaani mimi najitoa kukusaidia wewe afu leo unanipandizia sauti.
Wewe.
Sikiliza. Mimi nasepa mwanangu. Ila kumbuka kabisa hichi kitu mimi sijapenda. Nasepa fresh mwanangu.
Maumivu, mateso, karaha moyoni na majeraha, sina amani wala furaha, simlaumu aliyenizaa.
Zinga.
Chibu, usitaki kuniambia umemkosa Gamba kwa sababu umekuja peke yako.
Ni kweli Zinga, nimekuja peke yangu. Lakini Zinga, kwa kitendo alichokifanya kwa dada yake na Gamba kimempelekea Gamba kuwa na hasira sana. Ikanifanya nishinde kumuingiza mkenge. Gamba kakasirika sana. Nilikuwa naongea naye nikiwa na confidence, ila moyoni naogopa. Gamba kanichenchia hadi mimi kama hatujawahi kuwa na urafiki. Na ndio maana unaniona niko hapa peke yangu.
Chibu, unajua ni maumivu kiasi gani unayopitia moyoni mwangu? Sasa na mtu atuoneshe kidonda ingalikuwa bado kibichi.
Najua ni maumivu makubwa sana unayopitia. Lakini mimi nadhani bado hatujafeli. Nipe muda. Nipe muda Zinga.
Chibu, nishakwambia hizi kazi hauziwezi. Tuachie sisi wanaume wa shoka.
Okay. Kama umeamua nikuachie, basi sawa, mimi nakuachia. Lakini Usisite kuniambia chochote kile. Sawa? Usisite kunishirikisha chochote kile nikusaidie.
Toka mdogo wangu, sitaki kukuona hapa kwangu. Toka. Shika begi lako, toka.
Ko kaka, mimi nikikwambia ukweli ndo unanifukuza hapa nyumbani.
Ukweli upi?
Ona sasa. Gamba amenikimbiza kama mwizi. Ina maana angenishika, angenifanyia kitu kibaya. Ndio ungelizika kaka.
Nishakwambia. Sitaki uniambie habari za huyo mpuuzi. Hivi mdogo wangu, una akili kweli? Eh?
Lakini kaka, sikamwombe Gamba tu msamaha aishi tuishi kwa amani.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nitoke hapa, niende huko nikamwombe huyo mpuuzi msamaha? Eh? Hivi mdogo wangu, una akili kweli wewe?
Kaka, naomba msamaha, naomba nisamehe. Sitarudia tena.
Sawa. Leo nimekusamehe. Ila siku nyingine sitaki upuuzi kama huu ukajirudia. Ukija ukifanya tena kama hivi, sitokusamehe. Haya, twende ndani.
Maumivu, mateso, karaha moyoni na majeraha, sina amani wala furaha, simlaumu aliyenizaa.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoa uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana. Zinga, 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 zinga.
Majirani wanakosa amani sababu yako wewe, tunaishi kama tuko vitani.
Gamba, wewe ni katili sana. Gamba, wewe ni katili. Kila nilipojaribu kuonyesha upendo, upendo unaharibika. Nilikupenda kama rafiki yangu, ila wewe unaonyesha ukatili na umevunja ahadi. Gamba, wewe hustahili kuishi katika hii dunia. Wewe ni bora ufe.
Huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana. Wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoana uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana.
Mdogo wangu umeniacha mimi, mdogo wangu.
Safina, amka Safina, basi nakutegemea. Safina, niacha mimi dada yako na nani Safina? Safina, amka Safina. Safina, mimi bado nakutegemea Safina.
Mdogo wangu. Mdogo wangu dada.
Safina. Sisi bado nakupenda Safina. Bado nakutegemea Safina, amka Safina, mimi dada yako naniacha na nani? Nitaongea na nani mimi tena mimi jamani? Nitajivunia tena nini? Wewe ndio ulikuwa jivunia yangu Safina.
Mdogo wangu.
Safina, amka Safina.
Mdogo wangu umeniacha mimi.
Safina, amka Safina.
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, huruma imekosekana.
Maumivu, mateso, karaha moyoni na majeraha, sina amani wala furaha, simlaumu aliyenizaa.
Gamba, nimekuja hapa kwako, naomba unisikilize. Haijalishi ni mangapi tumepitia mimi na wewe Gamba, lakini mi bado nakupenda na nakuhitaji. Naomba ulikubali hili nitakaloenda kuliongea Gamba. Gamba, mimi nina ujauzito wako.
Mimba? Ina maana Nana ana ujauzito wangu? Oh. Asante Mungu. Kwanza nimefurahi kusikia hivyo Nana, nisikufiche. Kwa vidume kama sisi, kidume cha shoka kimeachia mbegu kutoka vizuri. Kuwa na amani, relax. Sogea. Nana, hujui furaha ambayo ninao ndani ya moyo wangu. Hakika siku ya leo ni njema kwangu. Nana, nakupenda sana. Na labda nikuahidi jambo moja tu, nitakujali kadri ya uwezo wangu, kwa sababu una kiumbe changu. Nakupenda sana Nana.
Nakupenda pia mpenzi wangu Gamba.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Lakini Gamba, mimi nilikuwa na ombi moja tu. Twende mbali ili tuweze kuilea hii mimba yetu kwa amani na furaha.
We Nana, naona nataka sasa kulivuruga. Umekuja vizuri kuniambia kuhusu mimba.
Sasa unataka kuivuruga hii siku. Nana, siwezi kuondoka hapa kama sijamaliza mambo yangu. Nadhani utambua fika. Sasa kama umeshindwa kuzungumza, naomba uondoke hapa kwangu.
Hapana Gamba. Unajua unatafutwa na watu sana hapa mtaani. Na una matendo ya ovyo Gamba, watakukamata Gamba. Mimi nakuomba twende mbali.
Nana, hakuna ambacho unaweza kuniepusha mimi. Ni mambo mengi ambayo yananihusu hapa. Sasa kwa sababu sijamaliza, siwezi kuondoka na naomba uondoke hapa.
Hapana Gamba, mimi siwezi. Twende mbali, mimi sikubaliani na hii.
Ni kwa nini unang'ang'ania? Nana!
Gamba. Unanipiga mimi Gamba. Kiza kukwambia ukweli Gamba, unaweza kunipiga. Gamba tuondoke Gamba.
Nimekwambia siwezi kuondoka tena wewe. Na unachokiongea unashinda kunielewa. Hapa siwezi kuondoka na kuanzia sasa hivi naomba uondoke.
Hapana Gamba.
Ondoka! Nitakuchinja wewe. Ondoka.
Afadhali tumekukuta mwenyekiti. Hivi mwenyekiti, haya masuala yanayoendelea katika mtaa wako unayachukuliaje? Eh? Malalamiko mangapi tumekuletea na haufanyi chochote? Eh? Watu wanabakwa, watu wanaibiwa, watu mauaji kila siku yanafanyika katika mtaa wako. Umekaa tu kama yaani wewe sio mwenyekiti maana. Umekaa umerelax. Eh? Hebu tunaomba ili swala, yaani leo ndo nimekuja hapa, tunaomba ili swala ulifanyie kazi. Tena ulifanyie kazi kweli kweli, eh? Tukiondoka hapa, tunataka tukirudi tukute mrejesho. Unasemaje dada?
Ni kweli mwenyekiti, hili swala sisi tunaona kwa kweli limetushinda. Mpaka tumeona tukuletea malalamiko. Awamu ya pili na ya tatu tunakuletea malalamiko. Hili swala limezidi mwenyekiti. Watu wanavamiwa, wanapigwa, wanabakwa, eh? Hili swala mwenyekiti nadhani umelikalia tu, hata ulifuatilii wala usemi kwamba ngoja niite wananchi tulichukulie jukumu kwamba tutalifanyiaje. Mwenyekiti, hili swala limetuchosha, naomba ulisimamie.
Sawa. Nimewaeleweni. Talifanyia kazi. Pia hili swala nimeshalipeleka kwa wenzangu wako ngazi ya juu, talifanyia kazi.
Kila siku unasema hivyo mwenyekiti. Utalifanyia kazi, utalifanyia. Hatuoni kazi unayoifanya. Tunaomba ili swala lifanywe kazi kwa haraka. Tunashindwa tu kufanya shughuli zetu, tunakaa ndani kama wafungwa. Kweli?
Sawa, nimewaelewa, nitaongea na waongozi wangu, tutalifanyia kazi.
Sawa mwenyekiti, si tunaondoka. Ila siku nyingine tukirudi, tunataka ili swala leo limeshafanywa kazi. Tuondoke.
Zinga, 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 zinga.
Majirani wanakosa amani sababu yako we. Tunaishi kama tuko vitani, huruma tuone. Una visa sina visa, madharau, wajona Mungu mtu wajisahau. Duniani ni mapito, usisahau, mogope hata Mungu angarau.
Zinga, zinga.
Mzee, shikamoo.
Aba, ujambo?
Kuna mtu namuulizia anaitwa Ga.
Ga? Ga ni nani huyo?
Na tukamwona kwenye picha.
Ah, wewe simfahamu, usiniletee matatizo, wewe mnenda.
Samahani na kuulizia kwa wewe.
Ah, nakwambia kwamba nenda.
Mimi mwanao unaweza.
Usiniletee matatizo, wewe mnenda. Wewe endelea na safari.
Kama mwanao.
Ah, nimekwambia hivi endelea na safari. Mbona uelewi bana?
Na mtoto wako.
Mnenda na safari zako, unataka kuletea matatizo.
Huruma imekosekana, wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoa uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana. Zinga, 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 zinga.
Shikamoo. Kakaangu, naomba unisaidie 200, nasikia njaa sana.
Wewe vipi? Shida nini?
Naomba unisaidie 200.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe unajua mimi nani?
Naomba tu nisaidie tu 200 tu.
Asa unapataje ujasiri wa kuja kuniomba 200 wewe hapa? Huna wazazi wewe? Sinakuuliza una wazazi?
Ndiyo,
Au mimi babako?
Hapana.
Asa kabla sijakuonyesha upande wangu wa pili, shika njia ondoka.
Naomba nisaidie tu 200.
Wewe toka hapa.
Naomba nisaidie 200 kaka.
Oh, wewe umetumwa wewe au? Unielewi? Au unataka nini kukabe? Nisikilize. Toka mbele ya macho yangu. Oh, toka hapa. Oh, toka.
Odi. Shikamoo.
Hebu maliza shida yako ondoka.
Dadangu, naomba hapo nisaidie mkate hata kidogo tu.
Wewe wakati unakuja kuna bango lolote limeonyesha kwamba hapa tunatoa misaada?
Hapana.
Wewe hivi nyumba toka umekuja nyumba zote hizi hujaona sehemu nyingine ya kuomba mpaka kwenye hii nyumba eh? Usiniharibie siku, sijui unanielewa?
Mimi dadangu, naomba tu unipe hata kidogo kwa sababu hapa nasikia njaa sana.
Nisikilize sawa, nyumba ni nyingi. Kaombe kwingine jamani. Wewe mbona unataka unipatisha dhambi za bure wewe jamani? Hebu toka bwana. Toka. Unaletea nuksi kwangu. Ala. Kuchefuana nafsi tu. Ah ah.
Mimi kwa nini mimi Kwenda kuomba msaada na nyimbo. Mungu wangu, naomba nami unione. Kila siku mimi ndo ninayeteswa. Wazazi wangu wamenikimbia. Na yule mama ambaye nilikuwa naishi naye kanifukuza. Ee Mungu, naomba unisaidie mimi. Nanyanyaswa na watu wa duniani. Ee Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mimi, sina sehemu ya kwenda. Kila sehemu nitapoenda kuomba msaada wananifukuza, wananinyanyasa. Wananinyanyapaa. Mungu wangu, naomba unisaidie. Nakuomba sana Mungu wangu. Naomba unisaidie. Mungu wangu, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala mama, ndio ninayekutegemea. Mungu wangu, naomba unisaidie. Mtu ninayemtegemea ndio anaoninyima raha. Nakuomba sana, hatimaye utanisaidia nipate hata mtoto huyu mmoja tu wa kunisaidia. Mungu wangu, mimi sina sehemu yoyote ya kwenda.
We mtoto, mbona unalia? Nini shida?
Hamna kitu chochote.
Hamna kitu chochote mwanangu, na kuona unalia, eh? Niambie mwanangu, usinifiche.
Ni mama yangu, mimi sina sehemu ya kwenda.
Maskini. Mama yako naye?
Mama yangu kanifukuza nyumbani.
Usijali mwanangu, mimi nitakuchukua, nitakupeleka kwangu, nitakulea. Mimi ndio nitakayegeuka kuwa mama yako kwa sasa mpaka maisha yako yote.
Asante sana mama yangu. Mimi sina cha kukulipa, yeye Mungu ndiye anayepaswa kukulipa. Ni bila.
Usijali mwanangu, hii ni dunia na haya ni maisha tu, tunaishi kwa kusaidiana.
Nani mwenzangu? We kaka we. Nani mwenzangu? Mbona uongei?
Jina langu ni ngumu sana. Sioni kama itakuwa ni sawa wewe kufahamu jina langu. Ila tambua tu kwamba mimi ni rafiki yake na Zinga. Na nilikuwa na shida na Zinga. Nimeangalia kona zake zote lakini sijafanikiwa kumuona. Lakini nimesikia kwamba yuko hapa kwa dada yake mpendwa Zuchu. Unaweza ukaniambia hapa yupo ama yuko mahala gani nimfuate?
Oh, rafiki yake na Zinga. Mimi ninavyojua kakangu hana rafiki muhuni kama wewe. Mvuta bangi haueleweki. Eh? Kaka sikia. Samahani sana. Naomba utoke kwetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Zinga hana rafiki? Narudia tena. Nina shida na Zinga na mimi ni rafiki yake na Zinga. Sasa ni vyema ungeniambia mapema. Endapo nitapogeuka ukiona sura yangu hii, itakuwa ni kifo kwako.
Oh. Sasa sikia nikwambie. Hunitishi chochote. Si kwa lolote. Yaani wewe ni misili ya sisimizi tu, naweza nikakukanyaga ninavyotaka. Sijui umenielewa?
Vifo, vifo, huruma imekosekana. Vifo, vifo, Huruma imekosekana, wivu visa kisa mali, tunafika mbali, tunatoa uhai, mara utu umekosekana, unyama nafsi tunatoana.